Ni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kinagaubaga safari hii ya kuhakikisha bendera ya taifa inawekwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania kwa maana ya PCCB Taifa.
Tunataka kuweka alama, lakini pia tunataka tuweke, wanasema symbolism, kwamba mapambano dhidi ya rushwa tunataka yawe at the roof of Africa, yani kila mtu afahamu na ajue pia kuhusu mapambano ya rushwa.
Mapambano dhidi ya rushwa ni lazima kila mmoja wetu aweze kuyashiriki vizuri ili rasilimali zetu kama mlima Kilimanjaro ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Kwa maana rushwa ni adui wa haki, na kwa maana hiyo kuzuia na kupambana na rushwa, kila mtu aseme ni jukumu langu na jukumu lako.
Rasilimali za aina hii tunazo nyingi Tanzania, nyingi sana, na kwa sababu dhamira ya vizazi na vizazi ni kurithishana hizi rasilimali, tusipokuwa makini, tusipokuwa uangalifu, tusipokuwa wa kufuata maadili, hatutafanikiwa kurithisha. Kwa muktadha huo sasa, TAKUKURU wako nasi kwenye msafara huu ili waitangazie Tanzania kila sehemu ilipo, waitangazie dunia kama rasilimali zozote ili zifanikiwe kurithishana vizazi na vizazi, lazima uadilifu uwe wa kuzingatiwa. Kwa muktadha huo, TAKUKURU wako leo hapa na sisi na tutakuwa nao kileleni ili waiambie Tanzania, ili waambie Afrika na dunia kote kama ili tufanikiwe vile, basi tuwe makini. Na TAKUKURU wako kumulika wale wote wanaodiriki kutoa au kupokea rushwa kama si sahihi, na tunawaona na hatua zitachukuliwa endapo watabainika kutenda matendo hayo.
Taasisi ya PCCB ni wadau wakubwa sana wa serikali kwa sekta zote. Sasa sisi sekta ya maliasili na utalii, sisi tumekabidhiwa theluthi moja ya nchi nzima, ambapo tunasimamia takriban hifadhi 22, game reserves kwa maana ya mapori 27, mapori tengefu, misitu takriban theluthi moja ya nchi. Sasa zote hizi watu wengi wa nje na ndani wangetamani labda kudokoa kidogo hapa na pale. Kwa sisi kwa kushirikiana na PCCB na wadau wetu wakubwa sana kuhakikisha kwamba kwa maana ya intelijensia, kwa maana ya pale ambapo tuna sehemu ambapo tunahitaji uchunguzi, wao ni wadau wetu wakubwa. Sasa kwa wao kuja na sisi kuendana na kauli mbiu yetu ya tumeridhishwa tuwarithishe, hii inadhihirisha wao nia yao, dhamira yao ya dhati kabisa ya kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba kwa kweli rasilimali zote hizi na vivutio vyote hivi ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu na sisi tumekabidhiwa na nchi tuvilinde, basi na sisi tutaridhisha vizazi vijavyo.
Tunapopandisha hii bendera juu, maana yake hakuna rushwa tena. Tunaenda kuwamulika na tutawaona.
Maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania Desemba 9, 2022, na hapa ni katika kilele cha juu kabisa cha Uhuru Peak katika mlima Kilimanjaro. Miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kinagaubaga, timu iliyofika hapa kama sehemu ya maadhimisho ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania PCCB.
Urithi tunaouona usipotunzwa, yani kusipokuwa na usimamizi mzuri au kukiwa na namna moja au nyingine ya kutosimamia vizuri rasilimali tuliyorithishwa, inamaanisha haiwezi kukaa muda mrefu. Yani utabakia mlima, hatutaona barafu. Kwa mfano, tunazungumzia swala la mazingira, tunazungumzia swala la sisi wenyewe. Kwa mfano, tuliokuja huku tunaambiwa tusichafue mazingira. Hayo yote ni katika kuelekea kutimiza huo wajibu ambao tunaambiwa tuutimize. Kwa hiyo tusipofanya wajibu wetu, basi urithi kama huu inamaanisha hautakuwa wa muda mrefu, utakuwa muda mfupi tu, alafu wajukuu zetu hata kuja kukuta hiki kitu.
Katika kutunza rasilimali zote ambazo zinasimamiwa na TANAPA ambao wameandaa zoezi hili mpaka na sisi tukapata nafasi ya kuja kuwakilisha taasisi yetu katika kuzitunza, lazima tupambane na rushwa vilivyo, kwa sababu tusipopambana nayo basi rushwa itamaliza fedha zote ambazo zinakusanywa na hatutaona matokeo yake. Lakini kama tukipambana rushwa pamoja, si kuiachia tu taasisi peke yake, pamoja tutaweza kufikia malengo ambayo wanasema tumerithishwa tuwarithishe.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.